Simba wapaswa kuchukua mechi hii ya Ahly kama mechi zingine. Oh, tuliwafunga, Miquissone alifunga, si tuliwafunga. No, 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 no. Nikasema hata officiating waamuzi watakuwa makini kulikoni walivyokuwa wakati wote. Kwa sababu kama kuna rais wa FIFA na CAF na delegation zao zote. Yaani mtu mmoja tu akigeuka kumwangalia mwenzio wakati umefanya kosa, ujue wewe tena AFCON haupo. Yaani ujue shughuli yako tumefanyaje?
Imeisha.
Tumenyoa.
Bwana, VAR ipo eh?
Imemalizika hapo.
VAR itakuwepo hapa, si walisha install siku nyingi. Kwa hiyo hiyo shughuli ya mara itakuwa inahusisha VAR.
VAR ipo mama.
So ni game ambayo ina mambo mengi
Iko na tension sana.
Watakuwa wanakusearch
mengi mno.
Na ndio maana hata hao Ahli wenyewe kwa kulielewa hilo, yani wao unajua normally huwa tuna imani zile imani zisizo rasmi kwamba bana hawa timu za North Africa zinawakirimu sana marefa, lakini huwa kuna utaratibu ambao sio rasmi kwamba, na huu ni utaratibu wa timu kubwa nyingi unaoziona hizi Mamelodi nani, mara nyingi watamu approach refa kwamba bana, tunaelewa kwamba labda kuna hili linaweza likawa limetokea, kwa hiyo na sisi tunali equalize upande huu, tunakuomba uchezeshe fair, sawa. Sasa kwenye matukio kama haya, kwenye mechi kama hii ambayo spotlight yote iko kwa mtu mmoja, ile room for error inakuwa inapungua, yani kile chumba cha makosa ya kibinadamu kinapungua, lakini kama VAR yenyewe pia ipo, that means mwamuzi anachezesha mchezo akiwa hana tension ya kukosea, kwa sababu anajua nikikosea VAR
makosa.
VAR ipo
ipo itarekebisha kosa langu la kibinadamu. Kwa hivyo tunategemea kwamba
ambayo nayo huwa inakosea.
Ah
no, VAR haikosei.
ile na maamuzi ni ya
VAR iko on point.
VAR haikosei.
mwanadamu.
Tafsiri ndio zinaleta shida.
Tafsiri tu.
Kwa mfano kama kwenye EPL wala VAR haina shida, ni wale marefa wenyewe ndo wanatabu.
Yeye ndio maana hiyo kwamba inakosea, sio kwamba teknolojia ndio inakosea, wale watu wanaosimamia.
Jeff anazungumzia utaratibu wa
Kwa hiyo kwenye mazingira kama hayo football itachezwa. Yani ule mpira kila mtu ataonyesha uwezo wake. Kwa hiyo kwa wale neutrals labda ambao wamefika pale tu kuangalia mpira bila kusupport timu yoyote, definitely kuna kitu kikubwa sana wataenjoy.
You're talking about Takrima, eh? Is a North kwenye timu kubwa.
Yes. Yes.
Takrima yenyewe it's like this.
Hiyo sasa mara nyingi tumeilabel kwa North, lakini tunasahau kwamba huku kuna timu kubwa TP Mazembe, Mamelodi Sundowns.
Yeah. Yeah. Huh. Yeah. Acha mimi niweke hivi. Mimi nimepata experience pia hivi. Nadhani Jemedari pia nao upata experience ya hivi vitu kwenye hizo mechi na hizo North. Unajua wanachokifanya wale?
Kwamba ushapeleka Takrima Sports.
Eh?
Hapana.
Unajua kinachofanyika? Sio Takrima, ngoja nikwambie kinachofanyika.
Sio.
Unajua kinachofanyika ni hivi. It's like, yeah.
Shehe kashawahi kuwa kiongozi huyu, anaweza akatupa exclusive.
No, nakupa experience. It's like this.
Tupe, tupe, tupe.
It's like this. Kwamba mwamuzi anakuja anatoka Djibouti. Ukifika pale nani hospitality, the first thing. Now those days ama unajua kabisa mwenyeji si unaona anasimamia mzigo wote, anasimamia waamuzi wanapokuja, wanataka kujua wamefanyaje, wamelala wapi, wameishi wapi. Ukifika watu wakwambia njoo kaa hapa, watakuweka katika wakati mzuri, kwenye right time, utapelekwa shopping, utafanyaje. Hupewi labda hupewi nani.
Takrima hiyo shehe, ambayo msingi wake mkubwa ni rushwa.
Yani
Yaani hujapewa lakini ulichofanyiwa tu tayari.
Sasa jiulize swali. Unachofanyiwa kile, sijui utapelekwa shopping, watu watalipa, watafanyaje?
maestro yeye wanasema they make you comfortable.
Yeah, make you comfortable. Pesa za kwako kila kitu.
Rushwa hiyo.
Sasa jiulize wewe inakujaje kwenye mechi?
Unaweza ukatafutiwa hata mrembo.
Kiungo anaipamba.
Mechi inakujaje?
Hata kama mke wako labda umehisi anatoka, tena kuhisi, bora hata ungemkuta.
Tumia neno na kusaliti.
Anto
Umehisi anakusa, sio hata umemkuta. Lakini eti ndo unakuja unamfanyia unyama, I say.
Hii inaangukia lakini kwenye mambo
Haya mambo mimi
Hiyo ni pande zote mbili, alafu sio kwa mwanamke wala sio kwa mwanaume.
ya afya ya akili.
Haifai bwana kweli.
Inaangukia kwenye mambo ya afya ya akili. Kwa hiyo wanasaikolojia wana kazi sana.
kutokufaa ni kitu kingine na tukio kutokea ni kitu tofauti.
Ndio tukio limetokea.
Wacha litokee.
Wamefanyiana unyama huu, haitakiwi.
Wacha litokee.
Sawa, bwana michezo, bado tuko hapa kwenye Sports HQ ya EFM tukiendelea kutazama taarifa mbalimbali za kimichezo, na kama ndio kwanza unajiunga nasi, hujachelewa, ndio kwanza tumeanza na hili la Ahly kuja na kila kitu chao. Jonas Mazika.
Tunalitazama hilo lakini bwana, sasa ndugu zangu, tumerejea sasa kulitazama hili. Jemedari Said Kazmari, mchango wako hebu tupatie kwenye hili ambavyo tumeona Al Ahly wakija mara mbili mfululizo iliyotokea huko nyuma dhidi ya Simba wakishindwa kuondoka na alama tatu kwa Mkapa. Hii safari hii ni kama wamejidhatiti zaidi, wanahitaji ushindi, ndio maana wamejikusanya kuja na vifaa vyao vya msingi vitakavyotumika kwenye maandalizi ya mchezo huo.
Inaashiria kuonesha hii ni mechi ya muhimu na ngumu sana kuliko mechi zilizopita.
Yeah, so, jibu lake ni ndio, kwa sababu hili ni shindano kubwa kuliko shindano lolote lililowahi kupita ambalo Al Ahly na Simba walishiriki kwa pamoja. Ukiacha mwaka 2010 hapa Afrika hakujawahi kufanyika shindano lolote kubwa tangu baada ya 2010 ambapo World Cup ilifanyika. Inakuja kufanyika African Football League. Hakuna.
Mataifa Afrika ni shindano kubwa shikangu.
Unasema?
Baada ya World Cup. Mataifa Afrika ni shindano kubwa shikangu.
Inawezekana. Lakini ukimsikia Patrick Motsepe, rais wa CAF, hayo ni maneno ambayo mimi nimekopa kutoka kwake. Sasa mimi, wewe na rais anayeongoza CAF, nani ambaye yuko kwenye nafasi ya kujua shindano lipi ni kubwa?
Sawa,
Labda tusaidie kuiweka katika muktadha ambao utamfurahisha ndugu yetu MC Polo.
Sio swala la kufurahishana.
Mimi nimeamua nikufurahishe.
Ni swala la kutoa pia hata elimu kwa anayetusikiliza, elimu
Wewe
Mimi nimeamua cha kwanza nimfurahishe MC Polo.
pia. Yeah. Aya.
karibu.
Haya ndio mashindano makubwa kwa ngazi ya vilabu barani Afrika kuliko yote.
Kamati ya furaha. Marhaba. Marhaba.
Unaonaje tukiishi hapa?
Motsepe anasema baada ya World Cup hakuna tukio kubwa limewahi kufanyika Afrika ukilinganisha na AFL.
Sahihi kabisa.
Sio mimi.
Jemedari hapo, yani kwa bimaana
Tubaki hapo.
Bimaana
bimaana kwamba kwa kufanyika katika ardhi ya bara la Afrika.
yes.
Tubaki hiyo. Hatujasema kwamba ni kubwa kuliko AFCON, yani kufanyika katika ardhi ya Afrika baada
Ya Afrika ya World Cup hakuna tukio kubwa kama hili.
Na AFCON inafanyika kwenye ardhi ya Afrika.
Nasema hivi, umemsikia Motsepe, lakini narudia kauli ya Jemedari.
Anyway,
Moja sijamsikia, na hata kama ningemsikia ningemrekebisha mzee wangu rais wa mpira Afrika.
Tubaki na kauli. Tubaki na kauli ya Motsepe.
Naam, mzee wa mpira Afrika baada ya kombe la dunia, michuano mikubwa zaidi ambayo ya mpira, naam, kwa sababu naye pia ni binadamu, michuano mikubwa zaidi ya kimpira barani Afrika ni kombe la mataifa ya Afrika, AFCON.
Yani wewe ungemrekebisha
Labda yeye alikuwa na concern yake kwa namna ambavyo shindano hili linavyoendeshwa ni tofauti na AFCON, kwa sababu kuna mchango wa FIFA moja kwa moja
na AFCON.
Okay.
na AFCON inaendeshwa na CAF peke yake, hakutakuwa na FIFA. Na ndio maana unaona kuna viongozi kwa maana ya wageni 500 wanakuja ambao hawajawahi kwenda kwenye AFCON yoyote. Watu 500, viongozi 500 wamefanya booking kwa ajili ya kuja Tanzania, hawajawahi kwenda sehemu yoyote, viongozi 500.
Na kwa maana
Na delegation ya FIFA kuanzia rais mpaka Wenger aliko, unakomtafuta Wenger ukamkuta, wanakuja Dar es Salaam. Umewahi kuwaona kwenye AFCON?
Mataifa 54, mataifa
Ili nadhani lina uzito wake.
Eh?
54.
Na ndio maana lina uzito na ndio maana amelitafsiri namna hiyo.
Na mind you, wakati huo AFCON ni mataifa mengi, timu 24, sio?
Yeah.
24.
Hizi ni timu 8.
8 tu. Sawa, nadhani hilo limeenda vizuri.
Na
Ngoja limekaa vizuri.
Lakini pia ukitaka kujua ukubwa wake pia hata kwenye
msaidie, no, msaidie.
Yaani bado mnamfurahisha MC Paul.
pesa, ili ni shindano ambalo lina pesa nyingi kuliko hilo unalolitaja.
MC umefurahi?
Msaidie MC bado.
Juhudi za ufurahishaji ni kubwa mno.
Unashambuliwa kufurahishwa.
Juhudi za makusudi.
Hapana, no, ni kumpa, ni
Sawa.
Tutoke basi hapo.
kumsaidia.
Yeah, imeeleweka hiyo.
Ya tu.
Ya, kwa hiyo Ahly na Simba wamekutana mara kadhaa katika Champions League ya Afrika na hawajawahi kukutana kwenye tukio kama hili.
Twende.
Tulikuwa kuzungumza jana hapa, hata officiating ya game hii itakuwa tofauti. Lugano atatuletea hapa utaratibu wa security utakavyokuwa, protocol za kiwanjani zilivyo. Tumeangalia namna ambavyo mashindano mengine yote hata waandishi wa habari wanavyotafuta vibali vya kuingilia vinavyokuwa. Ahly wamekuja siku zote, hawaji kama walivyokuja leo. Wanatamani kuwa sehemu ya kihistoria ya kuwa mabingwa wa kwanza wa shindano hili.
Kuweka historia.
Ndio maana wamekuja tunasema ile full swing.
In 4.
Wamekamilika kila idara.
Unaona? Na nilisikia hapa swala la kwamba ni labda ni uoga na kila kitu.
Na plan, yani Kiungo alisema ni plan ambayo kunayo kutokana na mashindano hayo.
Yeah, na mimi nili yeah, it's a plan.
Ni plan, yes, ni plani. Na mnapanga, si plani yenu.
Yeah.
Huu ni mpango wenu kwamba tunakwenda kule. Unapoanza kuwa na wasiwasi tu kupata uoga, unatengeneza mpango wako, plan.
Yeah.
Kwa sasa sisi wale tunadhani watatufanyia 1 2 3, tunafanyaje? Tunafanya hivi.
Twende na hiki, tufanye hivi.
Si ndio? Na siku zote keep this in your mind, siku zote waoga ndio wanaoonyesha makaburi ya mashujaa. Siku zote inamchukua mtu muoga kuonyesha kaburi la shujaa.
Waoga.
Bana, tumemzika pale, huyu mtu alikuwa hatari huyu.
Alikuwa mwamba huyo.
Lakini yeye wakati huo alikuwa anakimbia. Siku zote.
Hiyo falsafa muhimu sana kwenye maisha hiyo unajua.
Chuma kimelala hapa.
Siku zote mtu muoga ndo anaonyesha kaburi la shujaa.
Japo
Hiyo nimeichukua hiyo.
Alikuwa na we huyu.
Wanaua watu 10 huyu, lakini yeye yupo.
Yaani unabaki kusimulia tu.
Unanielewa? Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, ukitaka kufanikiwa unatakiwa uwe mwoga mwoga wakati mwingine.
Soma alama za nyakati.
Na katika lugha rahisi kabisa ya Kiswahili ni inayosema kunguru mwoga huishi miaka 100.
Ukimbiza bawa lake.
Alafu sasa
Huishi miaka 100.
Hapana, hiyo tafsiri wewe sio. Huishi miaka 100.
Alafu kwenye hilo sasa umeona sasa timu ambayo inafanya huo uoga tunaozungumza ni uoga. Unaangalia ni timu ya aina gani?
Wahenga sasa.
Yep. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Al Ahly pamoja na uoga wao Yes.
Timu ndio timu yenye mataji mengi kuliko yote duniani.
Na unajua
Yaani timu kubwa ndio inafanya hivyo.
wameipa heshima mashindano, wameipa heshima mpinzani anayecheza naye, kwamba pamoja na inawezekana sisi wao ni top club kwa Afrika. Tunacheza na timu iliyoko kwenye 10 bora, lakini sisi tunaizidi kila kitu.
Yeah.
Lakini tunapaswa kuwaheshimu. Wanacheza nyumbani, tunacheza kwenye shindano kubwa, tunapaswa kujiandaa as if tunakwenda kucheza na Mamelodi, as if tunakwenda kucheza labda World Cup ya vilabu bara duniani.
Kila kitu.
Ni kombe la dunia la vilabu, si ndio?
Klabu bingwa dunia.
Duniani, klabu bingwa dunia. Lakini tunakwenda kucheza na Simba tu ambao tunacheza nao siku zote. Tunacheza nao kiwanja kile, tunakijua kiwanja kikoje. Sisi tunachopaswa kwenda ni kwenda kwa tahadhari kubwa. So the same tahadhari ndio ambayo Simba wanapaswa kuichukua. Nilisema jana Simba wapaswa kuchukua mechi hii ya Ahly kama mechi zingine. Oh, tuliwafunga, Miquissone alifunga, si no. Nikasema hata officiating waamuzi watakuwa makini kulikoni walivyokuwa wakati wote. Kwa sababu kama kuna rais wa FIFA na CAF na delegation zao zote. Yaani mtu mmoja tu akigeuka kumwangalia mwenzio wakati umefanya kosa, ujue wewe tena AFCON haupo. Yaani ujue shughuli yako tumefanyaje?
Imeisha.
Tumenyoa.
Bwana, VAR ipo eh?
Imemalizika hapo.
VAR itakuwepo. Hapa si walisha install siku nyingi. Kwa hiyo hiyo shughuli ya mara itakuwa inahusisha VAR.
VAR ipo mama.
So ni game ambayo ina mambo
Watu
Iko na tension sana.
mengi mengi
watakuwa na kusearch.
Na ndio maana hata hao Ahly wenyewe kwa kulielewa hilo, yani wao unajua normally huwa tuna imani zile, imani zisizo rasmi kwamba bana hawa timu za North Africa zinawakirimu sana marefa, lakini huwa kuna utaratibu ambao sio rasmi kwamba, na huu ni utaratibu wa timu kubwa nyingi unaoziona hizi Mamelodi nani, mara nyingi watamu approach refa kwamba bana tunaelewa kwamba labda kuna hili linaweza likawa limetokea, kwa hiyo na sisi tunali equalize upande huu, tunakuomba uchezeshe fair, sawa.
mno.
Sasa kwenye matukio kama haya, kwenye mechi kama hii ambayo spotlight yote iko kwa mtu mmoja, ile room for error inakuwa inapungua, yani kile chumba cha makosa ya kibinadamu kinapungua, lakini kama VAR yenyewe pia ipo, that means mwamuzi anachezesha mchezo akiwa hana tension ya kukosea, kwa sababu anajua nikikosea VAR
Makosa.
VAR ipo.
ipo itarekebisha kosa langu la kibinadamu. Kwa hivyo tunategemea kwamba no, VAR haikosei.
Ambayo nayo huwa inakosea.
Ile na maamuzi ni ya
VAR iko on point.
VAR haikosei.
mwanadamu.
Tafsiri ndio zinaleta shida.
Tafsiri tu.
Kwa mfano kama kwenye EPL wala VAR haina shida, ni wale marefa wenyewe ndo wanatabu.
Yeye ndio maana hiyo kwamba inakosea, sio kwamba teknolojia ndio inakosea, wale watu wanaosimamia.
Jeff anazungumzia utaratibu wa
Kwa hiyo kwenye mazingira kama hayo football itachezwa. Yani ule mpira kila mtu ataonyesha uwezo wake. Kwa hiyo kwa wale neutrals labda ambao wamefika pale tu kuangalia mpira bila kusupport timu yoyote, definitely kuna kitu kikubwa sana wataenjoy.
You're talking about Takrima, eh? Is a north kwenye timu kubwa.
Yes. Yes.
Takrima yenyewe it's like this.
Hiyo sasa mara nyingi tumeilabel kwa North, lakini tunasahau kwamba huku kuna timu kubwa TP Mazembe, Mamelodi Sundowns.
Yeah. Yeah. Huh. Yeah. Mimi acha mimi niweke hivi. Mimi nimepata experience pia hivi. Nadhani Jemedari pia nao upata experience ya hivi vitu kwenye hizo mechi na hizo north. Unajua wanachokifanya wale?
Kwamba ushapeleka Takrima Sports.
Eh?
Hapana.
Unajua kinachofanyika? Sio Takrima, ngoja nikwambie kinachofanyika.
Sijawahi.
Unajua kinachofanyika ni hivi. It's like, yeah.
Kashawahi kuwa kiongozi huyu. Anaweza akatupa exclusive.
No, nakupa experience. It's like this.
Tupe, tupe, tupe.
It's like this. Kwamba mwamuzi anakuja anatoka Djibouti. Ukifika pale nani hospitality, the first thing. Now those days ama unajua kabisa mwenyeji si unaona anasimamia mzigo wote, anasimamia waamuzi wanapokuja, wanataka kujua wamefanyaje, wamelala wapi, wameishi wapi. Ukifika watu wakwambia njoo kaa hapa, watakuweka katika wakati mzuri, kwenye right time, utapelekwa shopping, utafanyaje. Hupewi Labda upewe nani?
Takrima hiyo shehe, ambayo msingi wake mkubwa ni rushwa.
Yaani
Yaani hujapewa lakini ulichofanyiwa tu tayari.
Sasa jiulize swali. Unachofanyiwa kile, sijui utapelekwa shopping, watu watalipa, watafanyaje?
yani maestro ile wanasema they make you comfortable.
Yeah, make you comfortable. Pesa za kwako kila kitu.
Rushwa hiyo.
Sasa jiulize wewe inakujaje kwenye mechi?
Unaweza ukatafutiwa hata mrembo.
Kiungo anaipamba.
Mechi inakujaje?
Tuna Hassan Shenkome, niko hapa na Jonas Emmanuel Maziku, farasi wa vita.
Oh yeah.
Lakini MC Paul yupo, Jeff Lea yupo, Jemedari yupo, kiungo mkongwe na nyota yupo, mgunduzi. Washtue wana, awashtue wana, awashtue wana ili mambo yaende sawa sawa, kiwana wana.
Kiwana wana.
Bana, Ahly jana naona wamekamilika. Maana hilo ndio jambo ambalo tunaweza tukaanza nalo ili tuone tu namna ambavyo kama wanataka kututisha fulani hivi katika ardhi yetu nini na nini na nini.
Yeah. Wewe uogopi?
Alafu namna gani? Mimi shtuka. Jana nilipoona nili
Kuna analogopa Tunu.
video.
Tunu.
Tunu anaogopa.
We, nilipoona video ile jana
Mwandamizi huyu.
Kwa yale mapipa kaka unaachaje kuogopa?
nimeshtuka. Mapipa mpaka ya kubebea mabarafu.
Watu wapo serious.
Katika ardhi yetu.
Watu wapo serious.
Mara ya mwisho timu iliyokuja na mapipa ilikuwa ni Recreativo Club de Libolo kutoka Angola.
We, lazima
Wakati wanafanya mazoezi Gymkhana, mnyama alifanya moja ya mikakati adhimu sana. Akahakikisha yale mapipa ya kupoza miili ya wachezaji yanapotea katika mazingira ya kutatanisha, ili mara baada ya mazoezi wachezaji wa Libolo wakose mahali pa kupoza miili yao.
Unaona shughuli.
Sasa Al Ahly nao wameingia kwenye ramani ya vita ile ile. Atatoboa?
Hilo ndio swali.
Inawezekana.
Sasa jisogeze hapa.
Ala.
Ili mambo yaende sawa. Mkongwe huyu mteketeke aweze kupata nafasi na yeye ya kuketi hapa.
Mkongwe mteke tena.
Kiungo mkongwe Ahly umewaona ndugu yangu. Wamekuja kamili gado.
No, sio wamekuja vitani bwana. Wao wamekuja vitani, wanajua kabisa.
Vitani. Wanaonyesha namna gani ambavyo wako serious.
Of course, na wanajua hapa ni eneo gani. Walishakuja hapa mara mbili wakachezea, washachinjwa hapa mara mbili, lakini kiukweli ni kwamba kila timu inatakiwa kuja kwenye, inapokwenda katika kituo inatakiwa kuwa kuna plan.
Shachinjwa sana.
Hata Simba watatakiwa kwenda hivi. Usione Ahly kuja, hata Simba wanatakiwa kwenda hivyo.
Wanapaswa kwenda hivyo.
Yeah.
Yani waende Misri na mapipa na vitu vyote yani ambavyo wamekuja navyo.
Mimi binafsi naona ni uoga.
Vipi
Simba na Al Ahly ni klabu rafiki. Na urafiki wao ulianza tangu mwaka 2003 wakati ule Simba Sports anaenda kukabiliana na Zamalek. Kipindi Zamalek tayari ni mabingwa mara 5 wa bara la Afrika, Al Ahly ni mabingwa mara 2 peke yake.
Kumbe familia wa?
Familia kabisa. Al Ahly alikuwa ni underdog sana mbele ya Zamalek 2003. Na moja kati ya watu waliopokea msafara wa Simba chini ya Kassim Dewji kipindi kile, katibu mkuu wa mnyama, walikuwa ni uongozi wa Al Ahly na wakapatia ushirikiano mkubwa sana kuhakikisha kwamba ule ushindi wa hapa wa mnyama 1-0 unawawezesha kupata matokeo mazuri pale. So huu ushirikiano wa Al Ahly na Simba ulianza muda mrefu, na mara baada ya kukutana mara kadhaa kwenye michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, tumeshuhudia mara kadhaa viongozi wakikutana. Kipindi cha uongozi wa Barbara Gonzalez akiwa kama CEO, uswaiba wao na Al Ahly ulizidi kuimarishwa. So leo hii hapa wanapokuja kwenye hali ya mashaka namna hii, Al Ahly inaleta sintofahamu ule uswaiba.
Ndio maana nikasema huo ushirikiano unaozungumza MC ni ushirikiano wa
Hapana.
Ni urafiki wa
aina gani?
Hebu hapana.
mashaka.
No, hebu jaribu kuangalia. Hili ni shindano bwana. Sasa mambo mengine, protokali nyingine za mashirikiano kwenye nyanja nyingine za hivi, unajua wana dakika 90 pale, sio?
Sasa kama sio mashindano, urafiki baina ya mnyama na Al Ahly, kama hata kwenye diplomasia tu ya mapokezi ya kawaida haupo, misingi ya urafiki unakuwa kwenye nini mkongwe?
Sijakuelewa.
Kama unasema haya ni mashindano, Al Ahly sharti abebe hadi maji yake ya kunywa.
No, chief. It's a plan.
Uaminifu hapo ni sifuri.
No, hapana. It's a plan. Hizo ni plani za football. That's a game plans. Sio? Tuna hii mechi tunaiendea hivi. Hii ni mechi ni lazima tufanye hivi. Sio kitu cha ajabu. Hatuhitaji kunywa yale maji kwa sababu ya kwetu sisi tunayaamini.
Uoga tu mzee wangu.
Hapana, usifanye hivyo. Wanapotoka wali. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja.
Sasa huwezi kumlazimisha kuamini kile ambacho kiungo wewe unakiamini.
Ngoja tu. Wewe unakumbuka Ujerumani wanapokwenda Brazil? Sio?
2014.
Unakumbuka? The plan it was since maandalizi ya World Cup jinsi yalivyokuwa yanakuja, sio? Wakatengeneza kijiji chao, wakatengeneza kila hali ambayo unaiona ambayo itakuwa ina weather kama wako nyumbani Ujerumani. Sio? 2000 na ngapi?
14.
1994 wakati Brazil hawajachukua ubingwa wa dunia. Hawakuchukua ubingwa wa dunia since 1970. Wakasema safari hii ni ya kwetu.
Plan 6 months before Marekani na wakafanya, wakachukua hoteli ya kwao, wachana zile hoteli waliopangiwa ya kwao, kila kitu wamefanya wao na kwenda kuchukua ubingwa. So hivyo hiyo ni huo ni mipango mikakati kwamba bwana, tunataka sisi eneo letu hivi, tunataka tuwe safe, tusitake visingizio vyote, tutengeneze mazingira haya. Sio swala la uoga, hapana.
Kuna ishu mbili hapa mmezikuta Jemedari na Jeff. Swala la uoga na plan ya timu kama timu. Ahly jana wamekuja wamekamilika kila idara. Ndio kitu ambacho tulikuwa tunakizungumza hapa.
Kwamba Ahly waoga.
MC anaona hilo kwamba ule ushirikiano wa Simba na Ahly uko wapi sasa kama wanakuja kamili gado namna ile, inaonekana kuna uoga.
Yeah, na of course let's tufanye kazi kwenye assumption ya usahihi wa kauli ya MC Paul. Uoga, Uswahilini tunasema uoga wako ndio akili yako wakati mwingine. Kwamba uoga sio kitu kibaya as such. Unajua leo hii hata Marekani unaposikia kwamba wana budget ya dola trilioni 700 ya ulinzi ni kwa sababu ya uoga, sio kwa sababu ya kitu chochote.
Ya usalama.
Ukisikia mtu anasema kwamba Russia ndio wana the best air force duniani ni kwa sababu ya woga. Sio ukiwa huna woga utakuwa kama zile nchi za Scandinavia ambazo hazina hata jeshi kama Iceland.
You get the picture?
Maana hauogopi. So the smartest people in this world wanaishi kwa woga. Hata kuna wale watu mtaani unakuta mtu yuko makini sana na maisha yake, wenzio wanamcheka, wewe unaogopa, wewe muoga wa maisha.
Wewe muoga.
Huo uoga wa maisha ndio unakuwa kitu ambacho eventually kinamuokoa. Kwa hivyo uoga sio kitu kibaya. Na leo hii the best teams za Afrika hapa, ukienda kuangalia Mamelodi Sundowns au Ahly wenyewe, hawaendi kucheza sehemu ambako hawajui hiyo sehemu ikoje, hawajui hali ya hewa ikoje, hawajui, yani huo ni utaratibu. Kwa hiyo uoga ni kitu kizuri.
Ni kitu kizuri. Sawa, tutarudi hapa na kuja nayo. Na jana tunaona rais wa heshima wa klabu ya Simba alitoa neno, Mohamed Dewji, kuelekea katika mechi hii ya kesho.
Mohamed Dewji.
Sasa tupate nafasi ya kusikiliza kile ambacho alikizungumza.
Kwa heshima kubwa na taadhima, naomba wanasimba na Watanzania wajitokeze kwa wingi, tujaze uwanja wa Mkapa siku ya Ijumaa. Mechi watu wafike mapema. Mwenendo wa Super League au African Football League ulianza 2018. Mimi nilienda Zurich, nilikutana na rais wa FIFA Infantino na ameniuliza, je, Simba itakuwa tayari kujiunga na African Super League, na nilimpa commitment hiyo. Baadaye mikutano ya 2019 na 20 mpaka ile ya juzi Arusha, wapi Simba imeshiriki kikamilifu, na FIFA na Infantino rais wametupa heshima kubwa kuja kufanya ufunguzi wa hii mechi Tanzania. Kwa hiyo naomba sana kwa heshima kubwa na taadhima, wanasimba mjitokeze kwa wingi, tushangilie timu yetu mwanzo mpaka mwisho. Tunajua kwamba mechi itakuwa ngumu, tunacheza na Al Ahly.
Haya, rais wa heshima Mo Dewji.
Yani aliposema mwenendo maana yake alikuwa maanisha mchakato, si ndio? Mchakato ulianza 2018. Yeye anasema mwenendo ulianza 2018.
But it's true, eh? Wakati huo
Lakini neno alilotumia alikuwa sawa sawa.
Mwenendo.
Yani neno ndo lime
Yani kwenye the scenario anayozungumza it was true the way maana ameanza kuzungumza muda ilikuwa muda mrefu.
Mwenendo na alipoliweka sipo sehemu yake, ilikuwa ni mchakato.
Yeah.
mwenzako anachokizungumzia ni neno tu
Ndio maana nimesema
Mchakato.
alilolitumia.
ni sahihi, hakuwa sahihi kwenye labda eneo neno tu basi.
Ni neno tu, neno tu.
Mchakato ulianza muda mrefu na hauwezi kuwa mwenendo.
Lakini mimi nasema alikuwa sahihi kwenye mchakato.
Ni neno tu ndo alicho ya
Yeah.
Sawa, tumemsikiliza kwa kile ambacho amekizungumza MC Paul. Tuanzie kwako. Mwitikio lakini pia mashabiki, tumeona baadhi ya maeneo tayari tiketi zimeshaisha. Hili lina uzito kwa wekundu wa Msimbazi Simba na mashabiki wa soka pia.
tiketi ukisema zimeisha ni kama sold out kote.
So, baadhi ya maeneo
Zinaendelea. Yes, ya baadhi tu. Kwingine bado.
Mimi kama zimeisha bana. Kwa sababu 100% platinum, 95% VIPB, 96% VIPC, machungwa 90% na mzunguko sold out.
Yes.
Ndio anamalizia malizia.
Kwa hiyo bado kuna hizo asilimia chache chache ambazo ni kitu chema.
Asilimia chache chache.
Moja, kuona rais wa heshima, ilikuwa lazima tupate kauli yake. Huyu ni influential figure, huyu ni mtu ambaye ni kama nembo ya klabu ya Simba Sports kwa takriban mwaka 20 huu. Uwezo kamweka Dewji mbali na ilipo jina la Simba Sports ndani na nje ya Tanzania. So ilikuwa kweli wana Simba wanahitaji kusikia kauli yake, sio tu wana Simba lakini pia Hata wadau wenyewe FIFA, CAF pamoja na watu waliotia pesa zao kwenye michuano, kwa sababu mojawapo wa criteria za vilabu ambavyo vilithibitishwa kuweza kushiriki CAF, I mean African Football League, ni pamoja na uwezo wao wa hesabu za kifedha ndani ya mapato ya klabu yanaweza kumatch kuweza kushiriki kwenye michuano proper.
Yeah.
Sio tu klabu ambazo hazijiendeshi vyema kimapato zinaweza kupata ruksa kuweza kushiriki kwenye michuano kama hii hapa. Kwa moja wapo wa vigezo ni pamoja na usahihi wa mapato na matumizi proper ya klabu. Na ukizungumzia ndani ya Simba Sports, chanzo kikubwa mno, moja kati ya vyanzo vikubwa mno vya uendeshaji wa Simba Sports kimapato ni pamoja na Mohamed Dewji. So kauli yake imekuja wakati mwafaka kabisa na ni jambo jema kujua kwamba tiketi zinaenda kwa mwenendo mzuri namna hiyo hapo. Na narudia tena kusema hili sio kwa mashabiki wa Simba Sports, hili ni kwa kila mpenzi wa mpira wa miguu na hata sio kwa mpenzi wa mpira wa miguu. Huu unaweza ukawa hata mtoko wa kifamilia kabisa, au hata kwa vijana kama Jonas Maziku, una shemeji ambaye unataka kuone mtu mmoja proper, mtu mmoja wa kwenda, mtu mmoja unaendana na vitu ambavyo vinaenda mjini sasa hivi. Hili sio jambo la kukosa siku ya kesho. Uwe mnazi wa soka, sio mnazi wa soka, uwe mwana Simba, uwe mwana Young Africans, uwe mwana Kiluvya United, huu ni mtoko wa kuweza kuhudhuria.
Hata uwe mwana Ihefu pia
Sijui unanielewa vizuri.
Kwani lazima uhitaji Kiluvya United?
unaotakiwa uwepo.
Kwa nini ubaruku jamani? Hefu ni ubaruku.
Au ni lazima Kiluvya United? Yaani wewe ukiwepo hapa tu lazima uhitaji Kiluvya United.
Familia.
Kwani bado ipo Kiluvya?
Ndio najiuliza mimi swali.
Ligi daraja la pili
Wewe kama ni mwana Coastal Union,
Haya.
taifa.
karibu uwanjani.
Yes, kwa hiyo yeah.
Ya, umeona bana kama sisi watu wa Coast. Yeah.
Na sisi Kiluvya pia tuna mchango wetu kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo hizi tiketi by kufikia leo hapa jioni ni jambo jema sana zikaweza kwenda kuisha, kwa sababu ni jambo ambalo ni la lifetime experience, ni uzoefu, ni shauku ya kudumu kwenye maisha. Pengine inawezekanika ikatuchukua miaka dahari huko mbeleni hadi kizazi chetu kikasogea kwenye ngazi ya vilabu, tusipate kushuhudia tena ufunguzi wa michuano mikubwa ya kaliba kama hii hapa ya African Football League. So kauli ya Dewji imekuja wakati proper sana na nimefurahi utulivu wake pia kwenye mazungumzo. Utafikiri sio ule Dewji ambaye huwa ana tweet pia.
Nani ile jana ndio tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na issue ya video zile ambazo zilikuwa zinakwenda za vibe ya soka la Tanzania
Aya.
Yeah, jana.
Jana, yeah.
kwenye kikao.
Yeah.
Ina maana isingeweza, tulikuwa tunatakiwa kufanya hivi yani kuhakikisha kwamba tunaujaza ule uwanja ili kuendelea kuweka imani ile kwa watu CAF, lakini
Na sio imani tu maestro. Imagine leo sisi tunasoma historia ya kuona namna gani nchi yetu ilipata uhuru, si ndio? Lakini waliokuwepo tarehe 9 Disemba mwaka 61 wakati bendera ya mkoloni na inashushwa na pandishwa bendera ya Tanganyika huru, sio?
Bendera inashushwa ya Tanganyika.
Unajua wameingia kwenye historia ya nchi hii mpaka sisi tutakufa. Sawa? Umeelewa? Ndivyo ambavyo watakao kwenda kuwepo kiwanjani kesho, wataingia kwenye historia ya mpira wa Afrika mpaka dunia inakufa. Yaani sisi wenye imani kwamba kuna mwisho wa dunia, siku itakapofika, parapanda itakapopigwa, nyi bado mtakuwa mko kwenye historia ya mpira wa Afrika.
Lakini hata yule atakayetazama pia atakuwa amejiwekea historia yake. Si ameona, ameshuhudia.
Lakini picha yako haitokuwepo. Sisi tukitaka picha tutapata wale waliokuwepo kiwanjani.
Nyie jana mle kuna kitu kimoja nikiona kwako kinazungumzwa sana. Unajua ile kuingia kwenye website ya FIFA afu unakuta timu 8 afu lile neno liloandikwa pale.
Na FIFA wanasema vilabu vinane vikubwa barani Afrika vinakwenda kukutana uso kwa uso na FIFA wataonyesha mechi hizi.
Umeona ile neno lilowekwa pale? Sio kwa bahati mbaya.
Sio kwa bahati mbaya. Sasa wewe sasa haya vilabu vyote hivyo, alafu tumepata na bahati nyingine kwamba hilo jambo lenyewe linaanzia hapa. Ushaelewa?
Heshima hiyo.
Unajua sio swala ambalo linakuja kila siku. Unaelewa? Linakuja mara moja.
Mara moja.
Unaona? Kwa maisha labda inawezekana miaka 100 tena. Au chukulia sisi tangu tupate uhuru leo si miaka 60 na kitu. Si ndio? Tunapata tukio hili mara moja. You see that?
Yeah.
Ndio wakati wa wewe kuwa sehemu ya waliojenga historia.
Sawa. Si hatari.
MC Paul alikuwa ananionyesha kalipia siti ya machungwa.
Anasemaje?
Ah, deal done eh?
Mtu mbaya MC Paul.
Kalipia hapa hapa.
Hapa hapa.
Kwa kuna wazima kusema VIPB imeshaisha mzee wangu.
MC MC alichokifanya yeye ni kwenda kuweka historia.
Bana. Hapana, unajua afu umenifurahisha kitu kimoja.
Haijalishi.
Karibia machungwa hapa hapa tulipo.
Amenipa machungwa hapa tulipo.
Ila jemedari, friji lake aligandishi.
Umenifurahisha kitu kimoja kwa kweli.
Yaani Jeff umeshaambukiza watu.
Ya nini bana?
Umeshaambukiza watu.
Ya nini? Hapa hapa karibia machungwa.
Paka utaje rangi ya machungwa.
Siku hizi mimi nina afadhali kidogo.
Rangi ya machungwa.
Siku hizi mimi nina afadhali.
Pamoja na shughuli zetu na pamoja na access ambayo tunaweza tukapata, lakini sisi siku hizi tumeamua kuchangia.
Una afadhali kidogo. Zamani.
Karibia machungwa bwana MC Paul. Ana maneno.
Bana, sisi tunachangia bana.
Ambayo ni 90%.
Ukisema mtu
Eh?
Kwa hiyo katika watu ambao zile
Amesogeza.
Si hatuwezi kwenda pale mpaka tupigwe.
asilimia zimebaki sasa hivi washaanza kusogea.
Tunabidi tunani bana.
Jemedari anaposema anasema
MC Paul anataka kuwa sehemu ya historia.
Ya historia.
Naam, naam.
Yaani yale maneno nilomwambia, kama watu walikuwepo kwenye wakati bendera inapandishwa ya Tanganyika huru, kwa nini MC Paul asiwe sehemu ya historia ikiandikwa hapa?
kwa amelipia wapi?
Alafu machungwa hapa hapa kaingia kwenye, unajua, alafu unajua ili swala la kwenda kiwanjani na kila siku kiwanja kiwa kinajaa kinajaa kinajaa, ni swala ambalo ni mashabiki wa timu wanapaswa kuwa na yani na unasema sio kila mtu anaweza kujaza kiwanja.
Akaingia kwenye menu hapo.
Hata mnaweza kuletewa hapa mkaletewa kikombe chochote kile, mkaletewa fainali yoyote na bado msijaze. Lakini ni watu ambao wana utaratibu wa kufanya hivyo ndio watafanya hivyo. Simba umekuwa na utaratibu wa kujaza kiwanja.
Kwa hiyo hapa mtu ambaye atakuwa hajaweka historia ya kushuhudia mechi ya kihistoria yani kwa macho yake Maziku peke yake hapa.
Yeah.
Maziku tena imekuwaje?
No.
Maziku hujamuona mpaka na picha kapiga
No, watu wana wasiwasi na wewe.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka kusema,
na tiketi zake hizo.
Watu wana wasiwasi na wewe.
nilikuwa nataka
Kwani tunasahau haraka kiasi hiki?
Ehe.
niwapongeze wana Simba na tuwape maua yao kwamba they've always been mbele kwenye kujaza kiwanja, kusema ukweli. Inapokuja swala yeah, wamekuwa pioneers kwenye swala hili la kwenda kiwanjani na kujaza kiwanja.
Tumia neno pioneers.
Ndio maana jana nilikuwa nasema hapa, nikatoa mfano ule ambao Wilson alikuwepo wakati wa General Assembly ya CAF, mkutano mkuu wa CAF, walipoweka video ya mashabiki wa Simba na mtangazaji wa Azam akiwa anataja maneno ya Kiarabu pale, Eid Salim Kidedea. Anaunguruma anataja na maneno ya Kiarabu na washabiki wa Simba wanalipuka. Sasa wanakosaje kwenda kuwa sehemu ya historia kubwa kama hii tena? Wanajaza tena kiwanja.
Yule bwana si alisoma kule, kwa hiyo anaelewana nao.
Itakuwa ni jambo zuri. Na hiyo jemedari unayosema
No, amekaa sana Cairo.
Yeah.
Alikaa Cairo sana.
Asi ndio kakaa,
itabaki kwenye historia.
Kabisa.
ukisoma si lazima ukae pale.
Na katika kubaki katika historia ina maana pia watakuja kuona kama kuna lolote lile ambalo linapaswa tena kufanyika Tanzania, tunaweza tukafikiriwa kwa mara nyingine tena.
Mimi nakwambia, yani iwe vyovyote itakavyokuwa, lakini na hakika kitakachotokea kesho pale, kuanzia ile ya like sijui mpaka ufunguzi wenyewe, mpaka mechi itakavyopigwa, itabaki kwenye kumbukumbu za CAF, FIFA, TFF, Simba Sports na taasisi sisi kama sisi vyombo vya habari, unakuwa sehemu.
Ni jambo zito. Wataona. Wataona. Kwenye kumbukumbu. Na FIFA ya.
Kwa hiyo kwani tena unataka uache alama gani hapa duniani?
Bana, nimesikia mechi ya ligi ya Jumapili imesogezwa.
Nimesikia.
Umesikia habari?
Sikiliza ni maestro bana, sikiliza maestro.
Aya.
Sikiliza. Unajua kunaweza kukaa na barabara zote zitakavyokuwa, lakini kuna mechi mbili kubwa tu wiki hii. Weekend hii tunakwenda.
Mechi ya Simba.
Mechi ya kwanza ni ya kesho na mechi itakayofuata ni ya Jumapili, Mazembe na Esperance.
TP Mazembe na Esperance.
Hivi ile ni
Bonge
Hizi ni mechi.
Mazembe na Esperance confirm
moja ya mechi.
Ha? Mazembe nakuja, washakuja.
Jumapili, Jumamosi, Jumamosi,
Jumapili.
Nakuja, wanakuja, listi washatoa wanaokuja.
Jumapili.
We mpaka mi ujana
Jumapili.
Kumbe
ndio watu walikuwa wanachanganya muda hapa. Mechi ni Jumapili.
mechi ya Jumapili.
Jumapili.
Ya TP Mazembe. Wakawa wanasema eti Jumamosi.
TP Mazembe wanapiga hapa Jumapili.
Ni Jumapili.
No, Mazembe wako Jumapili.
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 Wako hapa wanapiga na Esperance de Tunis.
Kwa hiyo tumebidi tusogeze ratiba kidogo.
Taarifa hiyo ilishakuwepo tangu jana kwamba ile mechi tutasogeza mbele kidogo.
Ilikuwa ni lazima kiungo. Okay, ilikuwa ni lazima iwe hivyo.
Lazima tuone mechi kubwa zinazoshika dunia kwanza.
Mechi gani imesogezwa mbele?
Watasema wenyewe bodi ya ligi.
Wewe ndio umetupatia taarifa
Yaani wewe ndio
Mimi sio
mkongwe.
umelileta.
msemaji wao.
Alafu eti sasa hivi ndo anauliza, ai nyie
Mimi sio msemaji wa bodi ya ligi.
Mimi nimesikia kuna mechi zimesogezwa mbele.
kiungo.
Mimi sio msemaji
Na rafiki yangu.
Hauja confirm ni mechi
wa bodi ya ligi.
Naambia sija confirm, mdogo wangu mmoja ananiambia bana kaka, mechi zimesogezwa mbele za ligi.
ipi?
Ni
Sasa sikujua
Okay.
kweli, ni kweli. Mimi jana nikiwa na Wilson Oruma tulikaa mahara na mtu mmoja ambaye ni katika watu wanaohusika na hizo mechi za Jumapili na Jumaa ngapi huko za ligi, akasema wana brother,
haya.
Inawezekana hilo kutokea.
100%
Kuna uhakika wa kusogeza baadhi ya mechi.
mechi imesogezwa. Nikasema basi wenyewe watasema
Kwa sababu hiyo ngoma Chamazi, mechi ya Young Africans na Azam. Alafu
imefanyaje.
Kumbe ndio hiyo.
ngoma inapigwa hapo Taifa, TP Mazembe na Esperance.
Aha. Tunasogeza ipi ya Mazembe, si ndio tuisogeze mbele au tusogeze ipi?
Hapana, kama ni kusogeza sini za ligi, wewe mbona unataka kuchanganya madawa?
Ndio unasema yani hapo kuna kitu amekitazama.
Tunu.
Ufunge safari kwenda Chamazi alafu kuna ngoma hapa Esperance
Ndio maana
Mimi
na TP Mazembe.
nimeona Kongolizi wako hivi.
Ila Wilson Oruma alisema yeye mzalendo angeenda Chamazi.
Bana, nimeona Kongolizi
nilideclare kwamba nitakuwa kwa Benjamin Mkapa.
kwa Benjamin Mkapa.
Mkapa.
Nimeona Kongolizi.
International football inapigwa pale.
Jemedari, nimeona Kongolizi kibao wamekuja na nadhani wanaanza kuangalia.
Chamazi inapigwa nini? Huu mkorofi we.
Loko ile ni loko.
Shehe, kwani Wakongo mpaka waje hapa wenyewe hapo wa kutosha.
Wanaanza mechi ya kesho. Na naona kama Kongolizi wako wengi.
Hapa wenyewe hapo wa kutosha.
Wako wengi, siku zote wako wengi.
Wapo.
Wewe hujafanya tafiti tu.
Achana hao hapa bwana. No, nimeona watu wageni wageni.
Tena Kinondoni tu hapo.
Wakongo wako wengi lakini kiungo.
Sio hata da nzima walioko Kinondoni.
Wako wengi siku zote.
Kama nyumbani kwao tu.
Wakongo wa Sinza tu peke yake pale wanajaza jukwaa la
Wako wengi.
Wakiungani
blue kule juu kule.
Yaani
Yuko Mkongo mmoja yeye anapenda Simba na Simba.
basi.
ukipita pita saluni
Nimesema wanaanzia mechi ya Ijumaa.
Wako ndio Ijumaa.
unasikia Tunu?
Wanaanzia mechi ya Ijumaa.
Ukipita pita kwenye saluni humo ukawakusanya wote wale, wanaweza wakajaza jukwaa moja.
Wanajaza wengi sana, wapo wengi sana.
Wako wengi na wengine washakuwa raia wa Tanzania.
Jamani, labda twende mbele turudi nyuma. Pamoja na
Hivi
Tena wengine
yote.
unaendaje mbele afu unarudije nyuma?
malizia na wengine washakuwa shemeji zetu tayari.
Twende mbele turudi nyuma. Umeshakuwa umenielewa.
Na
MC.
Hebu tuendelee mbele kwanza.
mamlaka wanayo kwenye nchi.
Twende mbele.
Sisi twende mbele, tunataka kurudi nyuma.
Twende mbele kwanza.
Twende mbele turudi nyuma.
Huko nyuma rudi peke yako.
Kuna nini?
Sisi tunataka mbele tu.
Nyuma. Nyuma mimi kazi
Nyuma mwiko.
Daima mbele nyuma.
nyuma mwiko.
Nyuma mwiko.
Ya.
Daima mbele,
Yani daima mbele. Twende
Nyuma.
nyuma mwiko.
mbele tu kiungo, achana na hiyo kwenda mbele kurudi nyuma.
Habari ya
Hii slogan tuitumie.
Ipi?
nyuma mwiko, daima mbele.
Hebu twende mbele kwanza mzee wangu, kuna nini?
Ipi? Yani wewe mbona unang'ang'ania?
Bana, yote kwa yote, yani yote yanafanyika, tunazungumza, lakini bana yalobaki ni kwa wachezaji chief. Historia itaandikwa na watu, lakini chief, yote 9 10 wachezaji watakaoiwakilisha Simba kesho katika mechi ya kesho, hawa wana mzigo mkubwa kuliko Mtanzania yoyote anayependa Simba, anayependa football. Kweli ukifanya masahara ukacheza pale kama una, yani ukaona ni mechi ya kawaida, huwezi kujitoa basi kweli.
Wanatakiwa wajitoe sana. Alafu ndo sehemu nyingine pia kujionyesha.
Nafikiri the feeling sisi tunayo, wachezaji wanayo hivyo hivyo, tena inawezekana wanayo mara mbili yetu, kwa sababu wanajua umuhimu wa hii mechi, wanajua historia ambayo wao mmoja mmoja wanakwenda kuandika, klabu inakwenda kuandika.
Na watakuwa wanazungumza. Yeah.
Unajua kuwa sehemu ya mechi ya ufunguzi ambayo hakutakuwa na mechi nyingine yoyote ya ufunguzi kwenye mashindano haya zaidi ya hii. Yaani zingine zitakuwa ni mwendelezo tu mashindano haya. Hii ndio mechi ya kwanza ya mashindano inachezwa.
Kwa uzito.
Wewe unakuwa sehemu ya mechi. Unajua ni kitu kikubwa sana. Ndio maana mimi nataka watu
Yaani kama ikitokea Simba akapata bahati ya kuanzisha mpira, kapiteni John Bocco akapiga ile pasi ya kwanza pap kwenda kwa Ntibazonkiza.
Ushampanga tayari. Umepanga watu wawili sasa hivi.
Sasa si kapteni wa timu.
Umepanga Ntibazonkiza na Boko.
Itabakia historia kwamba
Na John Bocco.
Robertinho kiboko.
Bocco
Ngoja amalizie alichokuwa anataka kusema
itabakia historia kwamba Papa John Raphael Bocco ndio binadamu wa kwanza kugusa mpira kwenye African Football League.
Atakayeanzisha pasi ya kwanza.
Babu, kuna watu wapuuzi kweli kweli.
Anyway, wowote yule atakayecheza,
Mmoja anaanza eti bo mmemkaje me eti me naamini mko wazima.
Kongomani.
Mkongo huyo. Watu wanafujo.
Haki ya Mungu.
Wameongeza mbele eti Makambo anapata nafasi, anapata nafasi moja.
Moya.
Namwambia Makambo ingiza yote me huwezi kuingiza najua.
Kwani mwalimu nasikia naye ana shida kule Coastal.
Watu wanafujo sana.
Nasikia mwalimu ana shida Coastal.
Bana ndugu yangu naye nadhani ameondoka eh?
Bo.
Nani?
Sasa
Habibu sisi imeshakuwa confirmed, tulizungumza Jumatatu.
tunahamia loko tena mzee wangu.
Imeshatangazwa.
Imekuwa confirmed.
Tumesema loko tuziache kwanza.
Ametaja hayo maneno anasemaga Zahera na Zahera
No.
Akamkumbuka Zahera na
Man,
ana utata huko Coastal.
Wakongo wake.
labda.
Sawa.